Millard Ayo kwenye Amplifier na hapa ni Clouds FM. Ni aje, ni vipi? 92.9 Iringa, tuko pamoja sana. Countdown ya Amplifier inapitisha kurasa 4 kama dawa kama sawa. Tunakaa kaa watu mpaka saa 12 jioni. Ni time ya page namba 3 sasa hivi. Yahya Njenge.
Yeah.
Page namba 3 mzee baba.
Yes, page namba 3 bwana, leo tunaidedicate katika riadha, na kama ambavyo tunafahamu ni rasmi kule Budapest nchini Hungary, bendera ya nchi ya Tanzania itapepea siku ya Jumapili kwa maana ya weekend hii inayofuata, na siku hiyo bendera yetu itapeperushwa na mwanariadha Alphonce Simbu ambaye imeshakuwa ni kawaida yake kupeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano mbalimbali ya riadha, especially zile mbio ndefu kwa maana ya marathon, na mara zote amekuwa marathon zile za kilomita 42 ama half marathon kwa maana ya kilomita 21 ndio ambavyo ushiriki wake huwa unakuwa.
Yeah. Noma kabisa.
Sasa mara hii anakwenda kushiriki ile marathon kamili ya dunia kule Budapest nchini Hungary, akienda kukimbia kilomita 42 Alphonce Simbu. Na siku ya Jumanne ndio siku ambayo rasmi yeye alitua nchini Hungary kwa ajili sasa ya kujikita na kuanza mchakato wa maandalizi.
Yeah.
Ana rekodi nyingi sana nzuri. Mwaka 2022 Millard, Alphonce Simbu alipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola na akashinda medali ya fedha kwa maana ya kuwa nafasi ya pili. Ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wake, lakini Simbu imeshakuwa ni kawaida yeye kufanya vitu hivi. Mwaka 2017 katika mashindano ya Mumbai Marathon, Alphonce Simbu pia alishinda medali ya shaba akiwa nafasi ya tatu katika mashindano yenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye bendera ya Tanzania amekuwa akijaribu kuiheshimisha kwa miaka ya hivi karibuni. Na hata ukitazama kwenye mashindano machache ambayo ameshiriki yaliyopita, ukiachilia mbali haya ambayo alipata medali, kwenye mashindano machache yaliyopita bado hakuwa amefanya vibaya. Kwa mfano, mwezi Februari mwaka huu Simbu alishiriki pia mashindano ya marathon kule Osaka, Japan, ambako kwa kiasi fulani hakuweza kushinda kwa maana ya medali, lakini aliweza kukimbia katika kiwango bora. Alitumia muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 19 kumaliza kilomita 42, kitu ambacho kilimfanya awe amemaliza nafasi ya 7 kwenye mashindano yenyewe kiujumla. Kwa hiyo hakupata medali, lakini bado performance ilionyesha kwamba ni mtu ambaye nia yake ni ya dhati kuendelea kuiheshimisha Tanzania kwenye hizi mbio mbalimbali. Kwa hiyo yeye amekwenda Hungary. Haizungumzwi sana kuhusu kwenda kwake Hungary, lakini leo kupitia page namba 3 tumempata Simbu na atatupa mchakato wake wa maandalizi namna ulivyo hivi sasa, na pengine labda kama kuna utofauti wowote wa hali ya hewa kati ya Tanzania na Hungary katika mji wa Budapest ambao yeye sasa hivi yupo. Simbu.
Mimi ni Alphonce Felix Simbu, ni mwanariadha wa Tanzania wa mbio ndefu. Niko Budapest kwa ajili ya mashindano ya dunia ambayo mimi nitashindana tarehe 27 mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Majira ya saa 1 asubuhi ndo tutaanza mashindano hayo kwa saa za huku, ambao nyumbani Tanzania itakuwa ni saa 2 asubuhi. Kwa kweli nimejiandaa vizuri tangu nilivyokuwa nyumbani na hatimaye nimekuja huku. Ninamshukuru Mungu maana bado niko na afya njema, niko tayari kwa ajili ya mashindano na ni tumaini yangu kubwa kwamba nitafanya vizuri kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mpaka sasa ninamshukuru Mungu, niko timamu, niko sawasawa na niko tayari kwa ajili ya mashindano. Kwa kikubwa tu ni Watanzania wote waendelee kuniombea ili niweze kufanya vizuri siku hiyo.
Okay.
Yes, na nimetazama hapa kwenye issue ya hali ya hewa Millard. Dar es Salaam Tanzania tuko na nyuzi joto 30 leo, lakini centigrade tuseme, lakini kwa Hungary siku ya leo kwenye mji wa Budapest wako na nyuzi joto 32. Centigrade 32. Maana yake tofauti sio kubwa sana.
Okay.
Maana yake kuna uwezekano mkubwa kwake yeye ikawa Hali ya hewa inaweza isimpe athari kubwa sana kwa sababu hakuna tofauti ya kubwa sana, kwa maana kama angekutana na baridi kali wakati ametoka kwenye joto ingeweza labda kumletea shida, ama angekutana na joto kali alafu yeye akiwa ametoka kwenye baridi ingeweza kidogo kumletea shida, lakini kwa sababu hakuna tofauti kubwa, manake matumaini ni kwamba hali ya hewa haitoleta athari ya moja kwa moja kwa Alphonce Simbu. Kwa hiyo maombi makubwa kwa Watanzania ni kumsupport, kumuunga mkono kwa kile ambacho anajaribu kukifanya, kwa sababu tusisubiri kitokee kitu kibaya halafu tuwe front kujaribu kulaumu ama kusikitika kwa kile ambacho kimetokea. Badala yake ni vizuri kumtia moyo katika wakati huu ambao yupo kwenye mchakato wa kwenda kupambana kuipeperusha bendera ya nchi.
Okay.
Yes.
Bwana, shukrani sana Yahya Njenge kwenye page namba 3 mzee.
Shukrani sana Millard.
Tumekaa kama watu. Alright. Hapa ni Clouds FM, ni 88.7 Morogoro, 88.5 kutoka tulipo sisi right now ni Dar es Salaam. Okay, mimi naitwa Millard Ayo, niko na wewe mpaka saa 12 jioni na page number 4 ndio kituo kinachofuata.